Kwa damu ya Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote. E Bwana Mfalme wa rehema, ni asante kwa sababu ya neno lako, sababu ya ukuu wako, sababu ya mamlaka yako, sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu, sababu ya jinsi ufanyaye mambo makubwa papo mwanadamu hawezi akayafanya. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Baba unayeng'oa mabahari zote, unayeng'oa waganga, unayeguruma waganga wanaanguka chini. Kwa uwepo wako Jehova, tunakuinua mchana wa leo, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakupa heshima asubuhi ya leo, tunakutukuza wewe Simba wa Yuda, tunakutukuza Imanueli, tunakutukuza Elohimu, Jehova Elshadai, Mungu wa mianga mikubwa. Kando na wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, na wale wanayokukimbilia unawapumzisha mizigo mizito waliyeibeba Baba, unawapumzisha kwa uwepo wako. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakupa heshima, asubuhi ya leo tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa rehema, ni asante sababu ya neno lako, utatusaidia, utatuinua, utatusaidia, utatusaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yote atakaposikiza neno hili, akiwa nchi ya nje, akiwa Kenya, akiwa mbali, akiwa karibu, falme ikawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake, permanent generation, kwa ajili ya ukuu wako. Asante Bwana sababu umetosha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba nisomee kitabu moja cha Isaia 42 verse number 7. Isaia 42 verse number 7.
Isaya 42 verse mstari wa 7 unasema, kuwafungua macho wale wasioona, kuwaacha huru kutoka kifungoni waliofungwa jela, na kuwafungua kutoka gerezani wale wanaokaa gizani.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kuwafungua macho wale wasiyeona na kuwafungua kifungo wale watu waliofungwa katika jela. Kuwafungua macho wale watu wasiyeona. Naongelea kipofu, naongelea mtu ambao ameweza kufungwa macho na huwa amekuwa kipofu na hawezi akaona. Naongelea mtu ambao ndani ya akili zake, ndani ya mawazo zake ameweza kufungwa macho yake. Huu ni kusema ni mtu kipofu. Huu ni kusema ni mtu ana mbele. Huu ni kusema, unajua kipofu ni mtu anayetembea akitaka kwenda choo, akitaka kwenda choo ama kwenda msalani, huyo kipofu lazima aangalie nani atakayemsaidia kuenda msalani, sababu macho yake haioni mlango, macho yake kuna hasara kwenda kule choo, sababu kuna uwezekano aende msalani aanguke ndani ya choo, na ile choo ni ya shimo. Ni ya shimo. Maanaye kwenda kujisaidia yaweza kuwa ndio mwisho wake. Nataka uone hii hatari. Nataka kuenda kuwa ndio mwisho wake wa kuishi. Akienda ukanyanga aingie popo na yeishe. Naye ndio ushago imejaa. Sasa ni kuisha. Sasa anaposikia haja anakuwa na shida mingi sana ya kujiuliza ni nani atakaye kuja saa hiyo kabla ajisaidie, nani atakaye kuja, sababu nguo inaisaidia kwa nguo, ama atafuta msamaria mwema aweze kumpeleka. Huyo ni kipofu. Kuna mtu ambao amefungwa gerezani. Huyo mtu anayefungwa gerezani anahisi kuuliza, hii utumwa wa gereza nitatoka lini? Nitatoka lini utumwa wa gereza? Nitafunguliwa lini kwa utumwa wa gereza? Miaka yangu itaishia hapa.
Nitaoa lini utumwa huu wa gereza? Nitapata watoto lini? Mtu ambao amefungwa jela anaishi katika maisha ya kudhoofika, anaishi katika maisha ya kujiuliza maswali, anaishi maisha akiona askari anastuka, sababu ni mtu ambao ameweza kufungwa. Kila mahali anaenda na pengo, sababu mtu amefungwa gerezani, amewekewa baria. Mtu amefungwa gerezani, amewekewa baria, hausipite mahali fulani, usipite mahali fulani, usipite mahali fulani. Amewekewa mipaka, amewekewa mipaka, amewekewa mipaka. Kuna mahali hawezi akapita, amewekewa mipaka, akaambiwa ukifika mahali fulani nitakupiga, usipite mahali fulani. Chakula amewekewa mpaka wa tumbo lake. Unajua jela mpaka chakula unapimiwa, yaani hata ile ungetaka kukula si hizo unakula, kile ungetaka ukunywa si hicho unakunywa, sababu umewekewa mpaka wa tumbo lako. Unajua my sister, my brother, wakati mwingine unaposoma neno la Mungu, ambiaga Bwana akupe ufahamu wa kuelewa. Wakati unasikia maandiko inasema kufungua waliyefungwa gerezani, huyo ni mtu amewekewa mpaka, amewekewa mpaka wa kila kitu. Kifungo hili nataka kukileta namna gani? Ni vile wewe umefungwa ukaona macho ya kipofu, hauwezi ukaona mbele. Through Holy Spirit ndio uweze kuona mbele, uweze kufahamu, uweze kuelewa. Sharti ujazwe na Roho Mtakatifu ili macho ya kiroho ikafunguka. Sharti ujazwe na Roho Mtakatifu ili macho ya kiroho ikafunguliwa. Sharti udalifiwe, sharti udalifiwe, sharti ukombolewe, ili macho ya kiroho ikaona, ili upofu wa mwili ukaisha, ili uache kutumia macho hii ya mwili, ili ukatumia macho ya kiroho, ukaona kile kinasumbua mtoto wako, ukaona kile kinasumbua bwana yako, ukaona kile kinasumbua mke wako, ukaona kile kinakula familia yako, ukaona roho inayekula familia hiyo yako. Wewe my sister, wewe my brother, ukaona roho unayekula karia yako, ukaona roho inayekula talenti yako, ukaona roho inayedivert baraka zako na macho ya kiroho. Na sharti ujazwe na Roho Mtakatifu, sharti ukombolewe, sharti ukombolewe. Utakapojazwa na Roho Mtakatifu utafunguliwa macho ya kiroho, hautakuwa kipofu tena, hautakuwa kipofu tena, maisha yako yatabadilika, hautakuwa kipofu tena. Mtu ambao amefungwa gerezani ni mtu ambao amefungwa gerezani, ni mtu ambao amewekewa mipaka. Usikule nyama wewe kwa sababu umefungwa na magonjwa. Usikunywe sukari, umefungwa na magonjwa. Usikunywe maziwa, umefungwa na magonjwa. Usikule githeri, umefungwa na magonjwa. Umewekewa mpaka ndani ya tumbo lako. Kuna chakula huwezi ukala, kuna kitu huwezi ukakunywa sababu ya magonjwa. Umeandikiwa barua, umefungiwa chakula na madaktari sababu mwili yako iko na magonjwa, iko na magonjwa. Hiyo ni gereza ambapo ni ya magonjwa, hiyo ni gereza ambapo ni ya kifungo. Naongelea mtu aliye tayari kufunguliwa kifungo ambao ni ya gereza ya magonjwa, ambapo ni ya gereza ya magonjwa, ambapo ni ya gereza ya utumwa, ambao ni ya gereza ya kutokuolewa, ambapo ni ya gereza ya kukosa kazi, ambapo ni gereza ya kukosa promotion, ambapo ni gereza ya kutokuinuka, ambapo ni gereza la laana. Kuna mtu amewekewa mpaka na generation ya kwao, hawezi akaweza ruka, anatamani sana lakini hawezi akapata kitu, lakini anatamani sana kuvuka, lakini hawezi akapata kitu kwa sababu ni mtu ambao amewekewa mpaka, amewekewa mpaka, amefungwa kwa gereza ya kijamii. Anatamani kufanya harusi, na kufanya harusi by the way si mbaya.
Lakini harusi hawezi akaifanya. Anatamani hata kupata kazi ya maana, lakini kwa sababu amewekewa mpaka, ameambiwa kazi ya maana ni ya kuchoma mahindi. Familia yao kazi ya maana ni ya kuuza njugu, kazi ya maana ni ya kuuza njugu, kazi ya maana ni ya kuuza meloni na mananasi, kazi ya maana ni ya kuzunguza mayai. Hiyo ndio mpaka amewekewa, hiyo ndio gereza imemfikisha hapo, na hii gereza ni ya utumwa wa familia. Naongelea mtu aliye tayari kubomolewa Uingereza ule, kubomolewa hiyo Uingereza, kubomolewa hiyo mpaka, kuondolewa hizo mpaka, kuwekewa maisha huru, kuwekewa maisha huru. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akufungue, njoo kwa Bwana Yesu akutoe kwa vifungo za gereza. Bwana ako na uwezo. Maandiko inasema vizuri, Bwana ametuma wachungaji, Bwana ametuma makuhani, Bwana amenituma kwa ajili ya wewe. Umeishi kwa gereza kwa magonjwa miaka 40, kwa magonjwa miaka 10, kwa magonjwa miaka 15, kwa magonjwa miaka 30, kwa magonjwa miaka 25, kwa magonjwa miaka 5. Hiyo magonjwa ya gereza, hiyo kifungo ya gereza, Bwana ametumana kwa neema ili uweze ukakombolewa, ili uweze ukatolewa ndani ya kifungo cha gereza ambapo ni ya malaana, ambapo ni ya magonjwa. Magonjwa zingine si za Mungu, magonjwa si za Mungu. Bwana hakutuumba tukae kwa magonjwa. Magonjwa za kansa zimekuwekea mpaka, magonjwa za HIV zimekuwekea mpaka, magonjwa za kupiga moyo zimekuwekea mpaka, magonjwa za presha, magonjwa vidonda ya tumbo. Kuna mtu amewekewa mpaka mpaka aweze akapata mtoto. Kuna mtu amewekewa mpaka hata aweze akapata mtu wa kumrithi. Yaani mtu ako na mali lakini hana mtu wa kumrithi. Bwana anatuma kwako ili Bwana aweze kukutolea hiyo mpaka akupe mrithi. Bwana akuondolee mpaka huo akupe mrithi. Kuna mtu tumbo lake imewekwa mpaka hawezi akapata mrithi, hawezi akapata mrithi. Dunia hii kuna watu bapo wako dunia hili wanatafuta mtu bapo waweza pata nafasi wapate mrithi, but hawana mrithi ndani ya maisha yao. Bwana ni asante kwa sababu umesema kuhusu macho ya kiroho. Macho ya kiroho utaipata kwa sababu ya kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Macho yako ya kiroho utaipata kwa sababu ya kutufungulia mipaka. Mfalme wa rehema, hiyo neno lako, he Bwana, uonae zaidi ya sisi, he Bwana, uonae zaidi ya sisi, hiyo neno Bwana ikaingia ndani ya kila mtu atakapoiona na kumpa ufahamu wa kiungu kwa hiyo neno lako, na ukapokea heshima na utukufu. Asante, you are mighty. Sababu neno akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa mbali, akiwa karibu, ufalme wa rehema ikamsaidia. Kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom awalinde naye pamoja nanyi. Asanteni, na hiyo ndio Mungu awape ufahamu. Thank you.